Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Teembo TV? Mimi ni Flavian Isaac na leo ni Novemba 26, siku ambayo imepigwa mechi muhimu kabisa, mechi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Ilikuwa ni mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Hilal, mechi ambayo imeisha kwa Dar es Salaam Young Africans kupoteza kwa mabao 2-0. Game ilikuwa vizuri na hapa niko na moja kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ataenda kuongelea machache kuhusiana na kile ambacho amekiona leo. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Hali gani?
Mimi mzima wa afya, namshukuru Mungu.
Naam, jitambulishe mwenyewe.
Jina langu naitwa Goodluck.
Naam. Asante. Huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na amesema naitwa Goodluck. Bwana, mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa vizuri, mchezo ulikuwa mzuri, kwa ushindani. Naona wapinzani wetu pia walikuwa wamejipanga vizuri. Mchezo ulikuwa ushindani sana. Lakini ndio hivyo, matokeo hayakuwa upande wetu, tumepoteza mechi. Kwa nadhani hivyo tu imetokea, kubaliana na matokeo, basi najipanga kwa ajili ya mechi zijazo.
Na ukijaribu kuangalia mmeposesi mpira sana, yani mmemiliki kwa kiwango cha juu karibia vipindi vyote. Kujaribu kuangalia kipindi cha kwanza mmemiliki kwa takriban 75% kwa 20 kama na 4 hivi.
Ndio. Ndio.
Vipi, makosa yalikuwa wapi?
Asante kwa swali zuri. Kiukweli mchezo wa mpira wa miguu ndio unahusisha kuweza kumiliki mpira vizuri. Kisha miliki mpira maana unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kucreate chances na nini.
Naam.
Lakini mpira wa miguu si kumiliki mpira kwa asilimia kubwa. Maana unaweza kumiliki mpira but still ukafanya nini? Ukaweza kufungwa. Maana mpira ni mchezo wa makosa. Pale ambapo unakosea ndipo mpinzani anafanya nini?
Naam.
Anakufunga. Kwa hiyo sisi tulipata nafasi hatujazitumia, lakini wenzetu walipata nafasi, tukakosea, tukafanya makosa, basi wakatuadhibu. Ndio hivyo. Kwa nadhani makosa ni ya kwetu wenyewe. Wachezaji wetu walifanya mistake kidogo na tulipata chance waweza kuzitumia, basi tumepoteza mchezo.
Naam. Na ukijaribu kuangalia leo kocha aliamua kuanza na mshambuliaji mmoja ambaye ni Dube, na hii inawezekana ni kutokana na siku yake leo ameitem kama ni siku ya Dube Day, lakini ukijaribu kumtazama hakuwa katika kiwango kile ambako amekuwa akikionyesha katika mechi za awali. Unadhani kocha alikuwa ni sahihi kumwanzisha huyu striker ile hali pengine alikuwa anajua kwamba hayuko fiti kwa game? Jaribu kuangalia wanafanya mazoezi, wanafanya na nini, lakini ukiangalia nje benchi kulikuwa na mchezaji kama Musonda ambaye angeweza kuanza, na tumeona kabisa alivyoingia kipindi kile cha pili baada ya kufanywa sub aliperform vizuri, amejaribu, ameattempt. Vipi, hii ilikuwa ni sahihi?
Unajua mpira miguu, mchezo wa mpira miguu, kwa mfano kama kocha anakuwa na mahitaji yake.
Naam.
Kwa nadhani mahitaji yake makubwa kulingana na mbinu zake ambazo ameziandaa ilikuwa anamhitaji kumtumia Dube. Japo mimi binafsi nitamani kuona hata wachezaji wengine kama Kennedy Musonda apate nafasi, na ukizingatia kwamba ametoka kwenye timu yake ya taifa ya Zambia akifanya vizuri, akifunga magoli 4. Kwa nadhani alikuwa kwenye hiyo confidence ya kuweza kuendelea, lakini nadhani alikuwa ni mahitaji ya kocha, ndio hivyo alimchezesha na ndio kilichotokea.
Asante. Na pia tunaona leo kama kuna pengo limeonekana. Ukijaribu kuangalia kwenye eneo la kiungo amecheza Duke Abuya kama kiungo mkabaji.
Ndiyo.
Unaona kama kuna uhitaji wa mchezaji kama Aucho ukikompea na huyu ambaye amecheza leo Duke Abuya, vipi hapo kuna chochote ambacho unaweza ukakiongelea?
Ya, ni kweli kabisa. Yaani kukosekana kwa Aucho ni pengo kubwa sana kwa sababu ndiyo amemchezesha Duke Abuya, lakini si nafasi yake asilia Duke Abuya.
Naam.
Bado still timu ilikuwa bado inamhitaji Aucho. Khalid Aucho alikuwa ni nguzo muhimu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo.
Naam.
Kwa nadhani sababu pia inaweza kaa Aucho, japo sababu zipo nyingi, lakini sababu ya Aucho kukosekana pia inachangia.
Sawa, sasa tukielekea kuhitimisha, nini sasa kifanyike, kwa sababu tunajua mna gemu ya marejeano ambayo itabidi mrudiane na mtakuwa ugenini.
Ndiyo.
Unashauri nini sasa baada ya kuona huu mchezo wa leo, sasa kipi kifanyike ili mchezo ujao muweze kufanya vizuri?
Ninachoshauri ni kwamba tu wachezaji wajipange vizuri, wajiandae vizuri, lakini pia nadhani hata sababu kubwa leo pia imekuwa kama anaye kocha kwa sababu ni mgeni na ni mechi yake ya kwanza, kwa bado alikuwa hajapata ile muunganiko vizuri, chemistry ya timu.
Naam. Naam.
Kwa nadhani wachezaji wazidi kupambana tu, wazidi kupambana kwenye mechi ijayo, tujipange vizuri kwa Ajili ya mechi inayokuja.
Asante, shukrani sana.
Asante sana.
E bana, huyu alikuwa ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na amejaribu kuelezea kile ambacho amekiona kwenye gemu ya leo, makosa na ishu mbalimbali kama hizo, na ameongelea pia nini kifanyike ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo ujao ambao utakuwa ni wa marejeano. E bana, mimi ni Flavian Isaac na hii ni Teembo TV, tukutane wakati ujao.